Hapa na kupeleka Ukraine. Katika moja ya hotuba ya Vladimir Putin baada ya kuvamia Ukraine katika kile wameingia nchini Ukraine, sio kwa ajili ya kuuza pipi ama nyanya, hapana, bali wamekwenda kufanya operesheni maalum kwa lengo la kudhoofisha uwezo wa uchumi wa Ukraine, ambaye Vladimir Putin anamwona Ukraine kama mwiba ubavuni mwake. Lakini pia alidai ya kwamba tangu alipoingia Petro Poroshenko madarakani, Vladimir Putin alidai ya kwamba amepoteza imani na Ukraine. Akili iko wapi? Baada ya Umoja wa Kimataifa kupiga kura ya kupinga uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na mataifa 34 akiwemo Tanzania, tulidai ya kwamba vita hivi havituhusu. Siku chache baadaye Vladimir Putin alidai ya kwamba mama yake mzazi kwa asili anatokea nchini Ukraine, huku alidai ya kwamba miaka mingi kupita Ukraine ilikuwa sehemu ya Urusi, hivyo anataka kurudisha kilicho chao. Ila Urusi ilimchukulia Ukraine kama mtoto aliyekosa adabu, hivyo anastahili kichapo, huku akidai ya kwamba anajihusisha na uundaji wao silaha angamizi ambazo ni hatari kwake. Akadai ya kwamba kuna mpango wa Ukraine kujiunga na NATO tangu mwaka 2008, lakini akadai ya kwamba kuna biological weapons ndani ya Ukraine, lakini akadai ya kwamba operesheni yake ni ya kiukombozi ambayo inalenga kwenda kuwakomboa Warusi waishio nchini humo ambao wamekuwa wakiteseka kwa miaka 20 sasa. Kwa vita vimechukua muda kuliko ilivyotazamiwa na Pentagon na washirika wake. Kwa nini watu wanaona Urusi kama akafeli katika operesheni yake? Maana manyang'ao kutoka Marekani walidai ya kwamba kwa uwezo wa Urusi basi ukiondoa sigara, chumvi pia huwa haipandi bei. Hii ina maana kwamba kama Urusi angetumia mass destruction weapons, makombora mazito mazito, na angetumia ndege hatari pamoja na makomando walioshindikana, hata kwa uchawi, basi ingemchukua Urusi siku 3, na angetumia kombora la kishetani la Sarmat 1 na Sarmat 2, basi tungeenda tu kuokota mabaki. Lakini Urusi ametumia silaha nyepesi nyepesi tu kulinda raia wasiokuwa na hatia ili waweze kuondoka, na mpaka sasa wameondoka milioni 12. Sababu nyingine nimekuwa nikielezea mara kwa mara katika makala za Wababe wa Kivita na historia ya dunia. Unapoingia vitani, hakikisha umekamilisha mambo yafuatayo: una ardhi ya kupigana, una uchumi, una silaha za uhakika, una kitengo cha kijasusi makini, una washirika, una jeshi kubwa na la uhakika, una uchumi wa uhakika. Moja sababu kubwa ambayo mpaka sasa Ukraine anapeta japo katobolewa kila kona ni kwamba Ukraine ana washirika. Mwana Ukraine anaungwa mkono na mataifa haya makubwa na yenye nguvu duniani: Marekani, Canada, Uingereza, Ujerumani Wastani, Austria, Australia, Ufaransa, Poland, Romania, Lithuania, Japan, South Korea. Hivyo Ukraine mbali na kwamba amekula kipondo, lakini wanapewa backup kubwa sana na mataifa zaidi ya 30 duniani yanamuunga mkono. Na kuanzia tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2022 kuna mizinga ya silaha ilipelekwa nchini Ukraine, na ndiyo maana WION wanakwambia Ukraine inageuzwa kuwa Syria of Europe. Unakosaje elimu ya ukuwa Mwafrika wakati huijui? Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.